Gesi inazalishwa Mtwara ila imekuwa ghali sana. Nimekuwa nikiulizwa swali hili mara nyingi sana. Tulianza kununua gesi shilingi 10,000 na kitu, 15,000, elfu kumi na ngapi, miaka kama 7 iliyopita, ikapanda panda kidogo hapo, nowadays 20,000 mpaka 25,000, na imekuwa inapanda na kushuka kulingana na bei za soko la dunia la gesi lilivyo. Sasa uhalisia wa mambo uko kama ifuatavyo. Nadhani tukiangalia hapa tunaona vyombo vinavyotumika kuweka gesi tunayotumia majumbani. Kuna mitungi ya kilo 3, kuna mitungi ya kilo 6, kilo kuna 14, kuna mpaka 60 au 100 kama sijakosea. Gesi hii uhalisia wake au mara nyingi sokoni inaitwa LPG, yani liquefied petroleum gas. Na gesi hii huwa inazalishwa ima kutoka kwenye gesi kwa kiasi kidogo sana au kwa kiasi kikubwa sana kwenye mafuta. Kwa hiyo nchi nyingi ambazo zinazalisha gesi hii kwa wingi ni zile ambazo zinazalisha mafuta, na sisi nchini kwetu tunazalisha gesi zaidi. Kwa hiyo yenyewe ipo kidogo zaidi katika gesi yetu, sawa eh? Pia gesi hii tofauti na ile gesi tuliyozoea ambayo tunasema inazalishwa kule, ile ni muunganiko wa gesi nyingi, wakati hii yenyewe ni pentane na butane. Asili ya gesi hizi mbili, hii pentane na butane ambazo ndio tunasema kwamba zenyewe ni liquefied petroleum gas most of the time, zenyewe ni rahisi kuzicompress na kuzitengeneza kuwa katika stable liquid. Ndio maana ukizicompress kidogo, nadhani mitungi yake inakuwa around kwenye kama 30 bar, sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo ukicompress mpaka 30 bar una uwezo kuipata in liquid form, ikakaa katika mtungi vizuri, na hata ukichukua mtungi wako ule nyumbani ukautikisa, unasikia kama vile kuna liquid, lakini sio kwamba ni gesi, ni gesi ambayo imekuwa compressed ikawa liquid. Ndio maana unaweza kutikisa ukasikia kama kuna liquid imejaa. Ila kikubwa kabisa ambacho kinafanya watu wengi tuulizie, hii pentane na butane ambazo ndio liquefied petroleum gas yenyewe ni part au component ya natural gas ambayo ndio inayotokea huko kusini.